Wa Insta yuko na mama yake marehemu Steven Kanumba ana jambo pengine mara yako ya ngapi kwanza kukutana na mama Kanumba?
Kwanza nimekutana, nafikiri ndio mara ya kwanza kukaa, japo huwa tunaonanaga kipindi kile anakuja THT, kipindi kile anakuja akiwa na vitu Clouds anafanya, lakini kukaa hivi ni mara ya kwanza kukaa pamoja. Kwanza na vitu vile ambavyo kwangu vinarudisha historia. Mama mama alituletea uzazi au uzao wa movie star marehemu Kanumba, lakini ni mama huyu huyu pia ambaye hajawahi kunufaika kwa matunda ambayo yaliachwa na mtoto wake marehemu Kanumba. Lakini ni mama huyu huyu tayari ambaye anapitia kebehi, kejeli, dhihaka, umeona? Lakini mama huyu huyu wakati wa nyuma alikuwa anaheshimika na watu kumvalue, kumtazama kwa jicho la upekee. Hapo ndio unakuja kujua utu wa binadamu, wanasema mtu kitu. Mimi kila nikimwangalia mama huwa najiulizaga, of course binadamu tuna wepesi wa kusahau, lakini nawaza mama kama huyu, ukiacha serikali, watu wa Bongo Movie ambaye kwa namna moja au nyingine movie yetu au industry yetu ilivuka boda kupitia mtoto wake, wao wanamshikaje? Kila siku ni maneno tu, watu wanakaa mkono, na sio kumshika eti kumwambia chukua hela, no. Unajua watu wanashindwa kujuaga mama kama huyu, kwa nchi za wenzetu mama kama huyu ni value, kwa sababu mama anaweza akaingia katika historical site za taifa husika, kwa sababu aliweza kutoa uzawa wa mtoto ambaye alitambulisha taifa. Huyu ana historia nzuri sana. Mimi najua, nafikiri uliandika kitabu, lakini kitabu hakitoshi.
Mm.
Mama ana vingi sana anavijua. Leo watu wa umeona anahangaika, mfano kama sasa hivi anahangaika na documentary.
Nahangaika na documentary mimi, mfadhili sijapata.
Mama angeweza kutueleza malezi, tumbo la Kanumba lilikuwaje wakati mjamzito. Alijifungua vipi, usumbufu gani aliupata, na Kanumba wakati mdogo alikuwa anafanyaje? Ni vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine watu wanatakiwa wajifunze kupitia wewe. Mimi nikwambie, soko la Bongo Movie limehama sasa hivi kwenye tamthilia, lakini sijaona hata tamthilia mojawapo kubwa ambayo ikasema katika hili nende nikavalue, nikaonyeshe, nimchukue mama nimvalue. Mama anaigiza, ni msanii, lakini watu hatumtumii. Kwa nini? Tunakuja pale pale kwa sababu yule mtu ambaye mama aliwafanya Bongo Movie stars, tasnia kufika juu hayupo, kwa hata yeye anachukulia poa. Kwa mimi nimekutana naye leo. Mama, nataka nikwambie tu kitu kimoja.
Ndiyo.
Mimi ni Mtanzania mzalendo, na mimi nina watu. Unaposema na watu, sio watu wa kidini, no, na watu, and I have a connection. Mimi sijajua unaishi wapi, sijajua unafanya nini, sijajua unapitia changamoto gani, sitaki kujua. Lakini mimi nimekutana na wewe, nataka nikuahidi kitu kimoja.
Ndiyo.
Nataka tufanye unique documentary. Naposema unique documentary ambayo itakuwa na utofauti, na japo tutabase kwenye maisha ya Kanumba, lakini nataka wewe utuambie historical background ya kukua kwako kwenu.
Niko tayari.
Je, kuna watu waliwahi kuigiza katika uzazi wako, labda babako, bibi yake Kanumba marehemu, au nani?
Alikuwa mcheza ngoma sana bibi yake.
Yep, vitu kama hivyo ndio nataka tuvijue. Na tunaposema mcheza ngoma, lazima twende sehemu ambayo anachezea ngoma. Kanumba alizaliwa wapi? Mimi Kanumba I know him, nilikutana naye Jitegemee wakati nasoma.
Ah,
Of course mimi nilisoma Jitegemee kabla sijafukuzwa, nikahamia shule nyingine. Nilifukuzwa Jitegemee. No, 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 ni kitu cha kawaida. Kwa nilikutana naye Jitegemee, yeye alikuwa mbele yangu, mimi nilikuwa nyuma yake.
kweli.
Nilikutana naye Jitegemee. Kwa hiyo nilianza kumfahamu wakati nipo Jitegemee. Kwa hiyo nilijifunza vitu katika maisha ya shule, then nikaja nikajifunza vitu nje ya maisha ya shule baada ya kumuona. Nilikuwa namnyoshea tu kidole, I know him, I know him, tunaita Jitegemee product, Jitegemee product. Kwa namfahamu. Kwa hiyo ningetamani ulimwengu na dunia tujue, lakini tupate ridhaa kutoka kwako kama utakuwa tayari tuitengeneze.
Niko tayari, nafikiri hata vyombo vya habari hapa bure vinajua.
Lakini Mwijaku, unaposema kwamba watu wanamkejeli unamaanisha nini?
No, watu hawamvalue kama vile watu wanamchukulia ni mama kama yani anapambana sana, labda anatumia platform ya mtoto wake nini. Watu hawamvalue kama urahisi mama Kanumba, labda Kanumba angekuwepo hai, do you think angepitia haya unapitia changamoto ya pia?
Ungepanda daladala.
Acha tu kupanda dada, maisha dadala yapo, hata mimi naweza kupanda, lakini tuchukulia the way anavyo connection na watu ambao maarufu hapo, do you think watu wangekuwa wanampunguza? Kiukweli mama amepunguzwa, Mnyonge ukweli ni huo. Watu wamempunguza mama. Watu wengi wamempunguza, hasa walikuwa kwenye tasnia ya Bongo Movie. Tunadanganyana tu, tunamshika mkono mama, lakini hamna anayemshika mkono. Huyu hapa yuko, sio sidanganyi. Kuna mtu anakushika mkono?
Lakini Mwijaku na wewe siwe yanaishia hapa, kwa sababu utazungumza afu mwisho wa siku utakuja
No.
Na namba yako
kumpotezea.
Mimi ninataka kufanya, mimi nataka nifanye naye kwa sababu ya kuingia katika maktaba yangu, kwa sababu mwaka huu nataka nikusanye matukio yangu yale ambayo yalileta tija kwenye taifa, niwe nayo katika documentary moja.
itachukua kwenye hii simu ambayo.
Kwa hiyo documentary yangu haitashiriki moja kwa moja tu Mama Kanumba, no, kwa sababu documentary yangu itaelezea nilivyokuja Dar es Salaam, nilisoma Jitegemee High School. Jitegemee High School nilikutana na watu gani? Nilikutana na Kanumba. Kanumba hayupo, mama yake yupo. That's why mama yake ataingia pale kwenye documentary. Itakuwa mini documentary ambayo na hii mtaipata kwenye museums za Tanzania, nitaipeleka pale makumbusho ya taifa, itakaa pale. Picture na clip itakaa pale, ambao kwa mtu ambaye atataka kutazama na mtu atakayehitaji nitamwelekeza ataipata wapi. Nena mazumuni, people they don't know me, watu hawanifahamu mimi. Kwa hiyo kwa nini Mama Kanumba ameingia? Kwa sababu miongoni mwa shule nilosoma Kanumba amesoma, na miongoni mwa watu ambao walinishawishi kupenda entertainment ni marehemu Kanumba. Sasa kwa sababu Kanumba hayupo, automatic mama yake ataingia kukava ile gap pale, kwa sababu mimi nitamuelezea maisha ya shule, then naye atakuwa anaelezea maisha wakati mwanae yuko Jitegemee, anasikia mwanangu anasoma advance nini, vitu gani vilikuwa anavifanya kuhakikisha mtoto anasoma katika mazingira mazuri wakati alikuwa tayari star. Kwa hiyo kwa upande wake mama ata play part hiyo na lazima nimshirikishe.
Sawa, kwenye press yetu hapo umesema kwamba vitu ambavyo pia mwaka huu umeplani ni mwaka 2022 ni kuwekeza zaidi kwenye jamii. Unamaanisha kwamba watu ambao unafanya nao kazi unawabrand huna imani nao safari hii au ni nini?
No, unajua kila mtu anapanga na kila mtu ana maamuzi yake. Mimi nimepanga tu 2022. Huo ni mwaka wa tofauti sana kwa sababu mwaka huu umeanza na baraka kwangu. Januari nakutana na mama kwa mara ya kwanza, lakini la pili linalonishawishi ni nafikiri ni wakati sahihi wa mimi kufanya mambo kwa jamii, kwa sababu tunaona vijana wachache wanapoteza uhai wao, wanafariki. Kwa hiyo unaacha kitu gani kwenye jamii? Utaacha movie, utaacha mziki, au utawashika mkono watu? Mimi ninachotaka kufanya ni kuwashika mkono watu. Napomshika mkono mtu, simshiki mtu mkono kumpa pesa. Namshika mtu mkono kuhakikisha nimemtoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. It doesn't matter. Mimi kwenye DM yangu nakutana na watu naomba kazi, nafanya nini? Mimi siwezi kutoa kazi, lakini I can connect you sehemu ambayo unaweza ukafanya kitu ukapata riziki. Umeshapata? Nikiangalia vijana wengi wanambia Mwijaku naomba kazi na maisha magumu. Of course mimi sina kampuni ya kupa kwa ajira. Kwa ajili. Kwa hiyo nitakachofanya mimi nakwenda kufanya, narudi kwa jamii, kupeana michongo, kupeana connection, ufanye nini uweze kutoka, njia gani upite. Ndio maana nikasema mwaka wa kurudi kwenye jamii na pia kuzitembelea familia ambazo tayari zimepitia changamoto kama hivi. Kwa nini vijana wanafikia hatua za kuua wake zao, kuua wazazi wao, wanawake wanakuwa ndo wanapitia changamoto hizo nyingi. Kitu gani kimetokea? Je, watu wame lose hope, watu hawana hofu ya Mungu, au watu wanatamaa za maisha? Majibu haya nitayapata ninapomfuata mtu mmoja mmoja. Mfano namfuata kama mama Kanumba, naongea naye. Huyu ni mzazi amekuwa, anasema amekula chumvi nyingi, anaweza akajua watu wanapitia changamoto gani.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.